Maisha ya mwanaume ni tofauti sana na maisha ya mwanamke. Mwanamke na mwanaume hawa watu ni watu wawili tofauti sana. Kwa mfano, maisha ya mwanamke yanaanza pale anapojitambua. Pale tu mwanamke anapojitambua ndo maisha yake yanaanzia pale. Kwa hiyo akijitambua akiwa na miaka 14 maisha yake yanaanzia hapo. Akijitambua akiwa na miaka 11 maisha yake yanaanzia hapo. Akijitambua akiwa na miaka 20 maisha yake yanaanzia hapo. Akijitambua akiwa na miaka 40 maisha yake yanaanzia hapo. Lakini mwanaume maisha yake yanaanza anapooa. Kabla hajaoa mwanamume ana maisha ya kawaida. So ni ngumu sana mwanaume ambaye hajaoa kuonekana kama anaishi. Huyo yupo tu, yani huyo yupo tu kwa sababu ana yupo. Yani hana namna, yupo kwa sababu yupo. Tukizungumzia maisha, kuishi kwa mwanaume kunaanza anapooa, anapokuwa na familia. Yani anapo kitendo cha kuongeza mtu karibu yake ambaye ni wa kwake, anakuwa anawajibika kwake kwa maana ya mke. Huyu mtu tayari ni mwanaume ambaye amebadilika kwenye vitu vingi. Kuanzia kuwaza, kutenda, kufikiri, amesha tofautiana na watu wengi sana. Lakini mwanamke maisha yake yanaanza pale anapojitambua. Na ndio maana ni ngumu sana kumkuta binti wa kike ambaye anajitambua akiwa na maisha magumu hata kama hajaolewa. Yaani mwanaume akiwa hajaoa anaweza akawa na maisha ya hovyo hovyo tu, leo yuko hapa, kesho yuko pale, hata chumbani kwake au nyumbani kwake, unakuta hata wazo la kujenga hana, yupo yupo tu. Lakini the moment anapoanza kufikiria kuoa, maisha yake yanabadilika, na anapooa ndo kabisa maisha yake yanabadilika. So mimi nakuja tena kuambia, kama hujaoa na una miaka zaidi ya 33, jitafakari sana, una safari ndefu ya maisha. Nini kinachokufanya unaogopa kuoa? Na ndio maana hata milango mingine ya baraka haifunguki. Unapambana ufanikiwe, upewe mafanikio ule na nani? Uko peke yako tu. Sio kwamba eti huwezi kufanikiwa, unaweza kupata hela, lakini za nini sasa? Yaani unafanyaje? Unavaa tunakula na kuishia hapo? No, lazima uwe na familia. So jitahidi, jiulize. Kama bado hujaoa, rafiki yangu, tafuta mke. Wake wa kuoa wapo, sio mmoja, sio watatu, wapo. Ila wewe unashindwa kuona kwa sababu akili yako inawaza uzizi uzizi tu na washerati washerati. Unaangalia mtu mwenye shape fulani, mtu mwenye muonekano fulani. Hutaki kuangalia sifa za mtu kuwa mke, badala yake unaangalia muonekano wa mwanamke ili akuvutie. Na ndio maana mara nyingi mnaangalia mtu ambaye ukiwa naye watu watakusifia. No. You are a man, look for a wife to marry, a woman who will be there for you, who will support you. We marry not because we want appearance. We marry not because we want people to appreciate us. We marry because we want to start living. Tunaanza maisha. Unakuwa na familia, unakuwa na watoto. Ukiwa na watoto nje ya ndoa ni sawa, sio vibaya kwa maana ya kijamii, kwa sababu damu yako, lakini kiimani si sawa. Lakini pia watoto ambao hawako na baba na mama, usitegemee watakuwa na malezi sawa na wale ambao wanalelewa chini ya baba na mama. Kwa hiyo kama hujaoa, tafakari sana. Una miaka kuanzia 30, oa. Mabinti wa watu mnawafanya wanakuwa washerati na wazizi tu huko mtaani, kwa sababu mnawachezea mkaidi, mtawaoa hamuwaoi. Wewe unajisikiaje binti wa watu unamchezea na haumuoi? Hivi waza dada yako angekuwa anachezea afu haolewi. Kuna mtu liko hapa lina wanawake watatu. Hivi dada yako naye angekuwa kwenye list kwa mwanaume mwingine ungejisikiaje? So try to think about this. Kama kuna binti unaye hujamuoa, unamchezea na huna malengo naye, mwache akaolewe. Unajua kabisa kama dada watu utamuoa, huna malengo naye, huna mpango naye, umemkumbatia na unajua una malengo naye. Unakaa naye wa nini? Unamng'ang'ania wa nini? Unakuwa na wivu naye, unamfuatilia mambo yake yote, wakati unajua fika kabisa utamuoa. Sasa wa nini sasa? Badilikeni bwana. Yaani unakuta kuna kijana na wanawake watatu, wanawake wanne, na katika hao wote hana hata mmoja ambaye anaweza kumuoa. Na amemshikilia, anamfuatilia, anamonitor, unaongea na nani? Unafanya nini? Mbona sikuelewi? Okay, una mpango kumuoa, huna mpango kumuoa. Unamshikilia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, unamchelewesha huyu mtu, anachelewa kuolewa. Leave her, let her go and get somebody to marry her. Usikumbatie dada wa watu kama una mpango wa kumuoa, unamchelewesha, unampotezea muda. Kuna watu wamekaa kwenye mahusiano miaka 3, miaka 4, anakuja kugundua aliye naye hana mpango wa kumuoa, ashapoteza muda wa kutosha. Na nyinyi wakike ndo tabia zenu, mnawakumbatia wadada, mnang'ang'ania nao, unang'ang'ana naye na unajua uendelee popote. Hebu wazo dada angekuwa ni mdogo wako, amekumbatiwa mahali, amekamatika mahali, alafu sasa huyo aliyemkamatia, huyo ambaye amemkumbatia hana mpango hata kumuoa, wewe ungejisikiaje? So yeah, try to think. Kama una mwanamke yoyote unaye na huna mpango wa kumuoa, mwache leo aumie mapema, apone, akaolewe. Usikumbatie mdada kama una mpango wa kumuoa. Hii tabia kusema hivi, mtumishi unajua nampima, utampima kwa miaka mingapi? Umekaa naye kwa muda gani bwana? Hujajua tu kama anafaa. Mwaka mzima hujajua kama anafaa kuwa mke aisee. Hey, brother, mwaka mzima unakaa na huyu dada wa watu mwaka mzima. Unachunguza nini wewe ambacho hujakiona ndani ya mwaka mzima? Kama una mpango wa kumuoa, mwache akaolewe bwana. Acha kupoteza muda wake. Wanaume wanamfuata na wakataa kwa sababu yako. Later to come and understand.
Hukuwa na mpango naye, itamuumiza sana. Ndio maana mna malaana, mfanikiwe, unafanya kazi ufanikiwe, upate hela. Umemdanganya dada Mwajuma, umemdanganya Sister Joy, umemdanganya Sister Rebecca, wote umedanganya na yule dada wa watu umemdanganya naye, umemkumbatia, unaminya hapo, hutaki aondoke, unamwonea wivu, naye amekuwa mwaminifu, hakuchiti wala nini, ametulia tu namna hii. Alafu unakuja unamwacha tu kizembe tu kwa sababu za ajabu ajabu. No, think about this. Kama huna mpango naye mwache. Wewe, hey, kama una mpango na dada mwache. Usimshikilie. Na wewe hata unanitazama kwa njia ya mtandao, huna mpango na dada wa watu mwache. Wewe angalau una dada wangapi kwenye simu yako wewe? Wapenzi wangapi? Una wapenzi wanne, una wapenzi watatu. Wote umewakumbatia na hutaki kuwaachia. Una mpango gani nao sasa? Huna mpango kuoa wala nini? Wa nini sasa unawakumbatia? Waache waendelee na maisha yao. Kama una mpango kuoa, waache waendelee na maisha yao. Huu ni ushauri wangu kwako.